Only.
Kwamba nampenda Mungu na akili zangu pekee, ati nampenda Mungu na moyo wangu pekee, na nampenda Mungu na nguvu zangu, hata na roho yangu pengine sitampenda.
I will love God with my heart only. But I will not love God with my strength. I will not love God with my soul. If I be your God,
Kama nitakuwa Mungu wako,
where is my honor?
Wapi heshima yangu?
Heart.
Moyo.
It talks about our emotions.
Inaongea kuhusu hisia zetu, Inaongea kuhusu matamanio yetu, Inaongea kuhusu nia zetu.
It talks about our desires. It talks about our intentions. So when we say that we love God with our hearts,
Tukisema kwamba tunampenda Mungu na moyo wetu, tunasema kwamba matamanio yetu, tunasema kwamba hisia zetu, tunaongea kwanza na nia zetu iko ndani kwenye upendo wa Mungu.
we are saying that our desires, we are saying that our emotions, we are talking about our intentions that are deep in the love of God. Do you love God with your desires?
Je, wampenda Mungu na matamanio yako?
Do you love God with your intentions?
Je, wampenda Mungu na makusudio yako?
What are your intentions of being in Kimathi?
Je, kusudio lako la kuwa Kimathi ni nini?
I came to tell you, and
Amekuja kutuambia na haji haji kumtupa mtu kando,
I'm not throwing anyone out, that your intention on being in Kimathi is because you love God so much.
kwamba nia yako, kusudio lako la kuwa Kimathi ni kwa sababu umempenda Mungu sana, kwa sababu umempenda Mungu na moyo wako, ya kwamba hautaweza isipokuwa kuja kanisani.
If you love God with your heart, that you cannot help it but come to church. Not because you are coming to church for pastor.
Sio kwamba unakuja kanisani kwa ajili ya mchungaji, sio kwamba uje kanisani uonekane.
Not because you are coming to church to be seen. In truth and in spirit, it is loving God with your heart.
Kwa roho na kweli ni kumpenda Mungu kwa moyo wako.
But it is above your emotions.